Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, wanafunzi wenzangu katika darsa hili la Yanabiul Maarifa, kisima cha maarifa, darsa ambalo limekuwa likiongozwa na Saidi Doktor Sahibul Fakhama Maulaya Alghali ya Sheikh Yusuf Mshindo Diwani. Walillahi alhamdu, ni darsa ambalo linakufungua ufahamu wako kwa kupata fani mbalimbali, fani ambazo kwa hakika lau utazitumia vyema zitakufikisha katika maarifa makubwa na utafikia sehemu ukamfahamu Allah subhanahu wa ta'ala vile inavyostahiki, ukamfahamu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam vile ambavyo yapaswa wewe kumfahamu, nikimaanisha kwamba utaweza kuzifahamu aya vyema na kufahamu hadithi katika utaratibu uliokuwa bora kabisa. Hii ni elimu muhimu sana, ni elimu ambayo itakufanya wewe usibabaishwe na watu ambao pengine wasiokuwa na maarifa katika masala ya dini, vile ambavyo wanaweza wakawa wakipotosha. Utajua kwamba huu ni upotoshaji na sahihi ni moja mbili tatu. Kwa hiyo nikwambie, hata kama mwanzo huu utaona shida, ng'ang'ania vile ambavyo unavyoona tabu, basi hakikisha kwamba unashikilia, ndivyo baadaye utaona fathu na ufunguo utaupata wa kuanza kuingiza na kuelewa yale ambayo yanayoendelea. Nikwambie tu katika somo ambalo tuko nalo muda huu ni somo hili ambalo liko mbele yetu hapa. Somo hili ambalo lina kichwa cha habari nasema ni Ulumul Qur'ani. Kumbuka kwamba fani hii ni fani muhimu sana, ni pana sana, ina vitabu vingi sana, lakini kwa bahati mbaya ni fani ambayo pia kwa ukanda wetu huu haifundishwi sana hii fani. Ulumul Qur'ani ni fani moja tamu na muhimu sana kwako wewe kuweza kuifahamu dini, kumfahamu Allah na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo Ulumul Qur'ani ni miongoni mwa fani ambazo shekhe anazifundisha. Kumbuka ndani ya fani hii unaweza uko mbele ukapata siku shekhe akafundisha zile elimu zinginezo ambako tunasema hizi zinakuwa ni ambazo zinafungamana na fani hii kama tulivyoweza kusoma huko nyuma. Kwa leo tutaanza katika ma huwa al-gharadu min hadhihi adrasa, kwamba ni nini lengo. Ghardu ni malengo. Kwa nini wataalamu wanazuoni waliweza kuanzisha hii elimu? Kwa nini ilipelekea ianzishwe elimu hii ya Ulumul Qur'ani? Leo Sheikh Yusuf Mshindo Diwani ataanza kutufungua hapo kwanza. Kumbuka kwamba bado ni utangulizi tu huu, masomo rasmi yanakaribia kuanza ili kupata kanuni moja baada ya nyingine. Hapa pote ambako tunaogelea bado tupo katika kuifahamu elimu hii ya Ulumul Qur'ani ina maana gani, ina kazi gani kwako. Kumbuka tulisoma pale katika somo lililopita tukaweza kufahamu kwamba ilmu al-Qur'an ina kazi gani, maksudi yake ni nini, tukafahamu makusudio yake ni kitu gani. Tukasema ni al-abhath allati nasema tataallaqu bihadhihi al-kitab al-azim al-khalid. Tulisema hivyo. Kwa leo insha Allah taala Sheikh Yusuf Diwani anaingia kwa ajili ya kuweza kutuendelezea kuona agharadhu zake ni nini. Naam, Sayyid Sheikh Dr. Yusuf Diwani. Sheikh, karibu sana kwa wakati huu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, insha Allah ndugu zangu, tunaendelea tena katika kupeana maarifa mawili matatu, na leo kama kawaida tunaendelea katika darsa letu la Ulumul Quran, maana yake ilmu ya Quran. Fani hii ni muhimu sana sana sana, na kama jinsi ambavyo tulivyosema kitabu chetu cha awali tutaanza kusoma Nafahatu min Ulumil Quran kilichoandikwa na bwana mkubwa Dr. Muhammad Ahmad Ma'bad. Huyu ni mudarrisul Qur'ani al-Karim wat-tajwid bil Masjid an-Nabawi ash-Sharif. Lakini kisha baada ya hapo tutakwenda kusoma Manahijul Irfan kilichoandikwa na bwana mkubwa al-Imamu Zarqan biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo leo tutakwenda kutazama, wakati darsa lililopita tulikwenda kutazama ma almaqsudu biilmi alquran, ilikuwa nini makusudio ya ilmu ya Quran. Lakini leo tunakwenda ma huwa algharadu min hadhihi dirasa, Yani ni nini malengo ya somo au la darsa hizi za ulumul Quran? Malengo yake ni nini? Yani wewe ambaye unakwenda kusoma ulumul Quran, je, malengo ya ilmu hii ya Quran, malengo yake ni nini? Tunasema algharadhu min hadhihi dirasa, ya kwamba malengo yanayopatikana katika darsa hili, kwa maana ulumul Quran, fahmu kalami llahi ala dawi ma jaa an rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Malengo yake ni kufahamu maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala ala dawi ma, katika mwangaza ambao jaa an rasulillah sallallahu alayhi wasallama, aliyokuja nao au uliokuja mwangaza huo kutoka kwa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Yani malengo ya ilmu ya ulumul Quran, malengo yake ni nini? Tunasema malengo yake fahmu kalamillah ala dawi ma jaa an rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Malengo yake ni kufahamu maneno ya Allah katika mwangaza ambao aliyokuja nao mwangaza huo Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, min tawdihin wa bayanin, kuanzia kuweka wazi maani za Qur'ani, kuweka wazi siri za Qur'ani, kuweka wazi khawasi za Qur'ani, kuweka wazi mufradati al-Qur'ani, maneno mamoja mamoja ya Qur'an, tanzilul Qur'an, ushukaji wa Qur'ani na mfano wa hayo. Ndio tunasema min tawdihin wa bayanin, kutokana na uwekaji wazi wa maneno ya Allah na kubainisha maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini wama nukila ani sahabati watabi'in, na yale ambayo yaliyonakiliwa kupitia Qur'ani kutoka kwa masahaba. Je, masahaba katika aya za Qur'ani wamezisemaje? Lakini na tabi'in, kwa maana waliowaona masahaba baada ya kuwa mtume amekufa, ndio wanaoitwa tabi'in, nao walifahamu vipi Qur'ani? Kupitia ulumul Qur'ani tunakwenda kuyafahamu hayo biidhnillah subhanahu wa ta'ala, ridwanullahi alaihim ajma'in, radhi za Allah subhanahu wa ta'ala ziwafikie wote katika masahaba na matabi'in. Tutakwenda kutazama nini au kufahamu nini haula tafsirihim, kutokana na upande wa tafsiri yao. Je, wao wamefasiri vipi Qur'an liayati alquran? Haula tafsirihim liayati alquran, namna katika upande wa tafsiri yao ni vipi basi wao wameifasiri Qur'an. Wa aidha ma'rifata turqi tafsiri, lakini kadhalika na wewe upate kujua njia za kutafsiri Qur'an. Yani pamoja kwamba inatakiwa tujue tafsiri za Bwana Mtume Muhammad, pia tujue tafsiri za masahaba na matabi'a, lakini kadhalika katika hali za namna hii vile vile tujue maarifa na njia almufassirin walizotumia wafasiri wa Qur'ani wa asalibihim, pamoja na misingi waliotumia katika kuifasiria Qur'ani. Hapa tu pana vitu ambavyo vinatakiwa vikae katika maarifa na akili yako wewe ndugu yangu, kwa maana hali ifuatayo. Kumbe zipo njia za wafasiri ambao wamepita katika njia hizo ambazo mimi na wewe tunatakiwa kupita ndani ya njia hizo, na misingi ambayo wametumia kufasiria katika misingi hiyo ambayo inatakiwa mimi na wewe tupite katika misingi hiyo ili tutoe tafsiri iliyo sahihi ya Qur'ani, ili mambo yaweze kwenda katika hali iliyokuwa sawasawa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini pamoja na kujua misingi yao fi tafsiri, katika tafsiri, maabayani mashahirihim, pamoja na kubainisha ule umashuhuri wao katika tafsiri ya Qur'an. Je, ni nani ambaye amefasiri Qur'ani ikiwa na mwangaza mzuri zaidi? Kwa hiyo lazima tujue mashahiri zao, kwa maana ule umashuhuri wao katika ufasiri wa Qur'ani. Ukiwa ukisoma ilmu hii ulumul Qur'an, utajua yani ule umashuhuri wa wafasiri wa Qur'ani biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini kama hilo halitoshi, wa maarifata khasaisi kulli minhum, na kujua vile vile khasais, siri ya kila mmoja katika kuziendea njia na taaluma za ufasiri wa Qur'an, wa shurutu tafsiri, na kujua masharti ya kutafsiri, masharti ya tafsiri yanakuwa yapoje biidhnillah. Unaposoma ulumul Qur'an utajua pia shurut za tafsiri biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Wa ghairi dhalika min haqaiqi hadha alilmi almufid, lakini na tofauti na hayo kutokana na ilmu hii ambayo yenye faida ya hali ya juu katika kumjua Allah subhanahu wa ta'ala na katika kumjua Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Haya ndiyo malengo ya ulumul Qur'an biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo kwa mazingira haya tunapata kufahamu yoyote atakayekutafsiria aya Allah subhanahu wa ta'ala anasema ndani ya Qur'an, akatoa aya akasema labda qul huwallahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad, akakutolea tafsiri. Cha kwanza kinachotakiwa wewe utazame amepita tafsiri katika asali gani, misingi yake ni nini, kapita mpaka ana tafsiri hivyo. Lakini kadhalika shurutu tafsiri, zile sharti za kutafsiri, je, zimekamilika? Ikiwa bado hazijakamilika, tunamwambia mtu huyo arudi darasani, na ndio maana tunakwenda kusomesha ulumul Qur'an ili watu waweze kupata makubwa na mazuri biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Ikhwani, ndugu zangu, haya ni matunda yanayotoka katika mji wa Kigoma, katika chuo cha Ghazal Muslim School kwa Sheikh Khalfan Muhammad Kiumbe na Sheikh Umar Himidi Mkunda. Mwenyezi Mungu ajalie makaburi yao yawe ni radhu min riyadil janna. Lakini kadhalika Sheikh wetu ambaye ni Sheikh Mustafa bin Khalfan Muhammad Kiumbe, kadhalika na Sheikh Dabas Muhammad Kiumbe, biidhnillah Allah awajalie umri mrefu wenye kheri, salama na mafanikio biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Ikhwani, ndugu zangu, twende pamoja katika darsa hizi, uhakikisha usipitwe na darsa biidhnillah, kwa sababu makubwa yanakwenda kupatikana kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, mpenzi mwanafunzi mwenzangu, mtazamaji wa darsa hili na mshiriki wa darsa hili la Yanabiul Maarifa, kisima cha maarifa, wallahi hakika utaanza kuwa unanielewa kama nilichokusudia katika maelezo yangu ni kweli nilimaanisha. Sheikh Yusuf Diwani amekuwa akitoa maarifa makubwa kabisa. Leo tunasoma katika hii Ulumul Qur'ani, lakini mambo makubwa ambayo mimi nimejifunza hapa na wewe mwenzangu uwe umejifunza hivyo, ni katika haya maeneo ambayo ni muhimu sana, kwamba lazima ifike sehemu watu wafahamu, kumbe kupitia elimu hii tutafahamu asalibi na shuruti katika ufasiri wa Qur'ani. Leo mnaona kelele nyingi zinapigwa humu na uharibifu mkubwa na mambo mengi yamefika sehemu yameharibiwa kutokana na watu ambao wanaosimama kwenye mimbari zao katika maeneo yao na kutumia ufasiri wa Qur'ani kwa matakwa yao nje ya taratibu za kitaaluma. Kumbe kuna asalibi, kuna shuruti, ili mradi ifike sehemu kwamba, lakini na hata hao ambao mtu anategemeza katika tafsiri yao, lazima tupate kufahamu kwamba mashahirihim yako vipi, wana umashuhuri gani katika kazi hii ambayo walofanya. Kwa hiyo nikwambie mpenzi mtazamaji, wallahi katika hili mimi niseme tu, zidisha dua zako, dua kwa Sheikh Yusuf Mshindo Diwani. Hatuna cha kumlipa ambacho kitalingana na kazi ambayo yeye anatufanyia sisi, hatuna wallahi. Lakini kubwa sisi ni kusema Mwenyezi Mungu mfungulie mambo yake, mnyoshee mambo yake, kila anayotamani ya kheri Allah yatimize kama anavyotamani, na umpe umri mrefu wenye manufaa na kheri naye katika maisha ya dunia haya, afanye kazi yake hii, kazi yako Allah, mpaka siku ya mwisho wa maisha yake. Hii ndio kazi kubwa ya kumwombea, lakini pia kuombea mashekhe zetu ambao walitangulia kama alivyowanasibu alivyowataja mashekhe zetu kina Sheikh Alfani Muhammad Kiumbe, Sheikh Omar Himidi Mkunda, Sheikh Omar Kitwana, kina Sheikh Dabas Khalfani Muhammad Kiumbe, Sheikh Mustafa Khalfani Kiumbe, kina Sheikh Ilyas Abwera na mashekhe wote hawa ambao Allah, bila kumsahau Sheikh Swed bin Saleh Nabahani, Sheikh Swed bin Saleh Nabahani, mmoja katika watu wakubwa katika ardhi ya Kigoma. Mwenyezi Mungu awaangarishie makaburi yao huko walipotangulia mbele haki mashekhe zetu hawa, na Allah atupe sisi jaza zao, kabuli zao, atupe nuru zao, ili kazi hii tuifanye vyema. Walillahi alhamdu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam.